Waasi wa Kihouthi wameripua nyumba ya kiongozi wa zamani wa Yemen Ali Abdullah Saleh muda mchache baada ya kuivamia na kuchukua silaha zote zilizokuwamo. Taarifa zaidi kuhusu alipo kiongozi mwenye ushawishi mkubwa hazijulikani. Saleh alikuwa mshirika mkubwa wa Houthi dhidi ya majeshi yanayoongozwa na Saudi Arabia kabla ya kutofautiana nao na pande hizo mbili kuanza kupigana wenyewe kwa wenyewe. Marekani na Korea Kusini zimezindua mazoezi makubwa kabisa ya kijeshi karibu na mpaka Korea Kaskazini hivi leo. Mazoezi hayo yanajumuisha ndege zaidi ya 100, manuari na magari ya kubebea makombora. Tayari Korea Kaskazini imesema kuwa hicho ni kitendo cha uchokozi. Mazoezi hayo yanafanyika wiki moja tu tangu Korea Kaskazini kufanya jaribio la kombora lake kubwa kabisa la masafa marefu. Mkwe na mshauri wa Rais Donald Trump wa Marekani anasema kiongozi huyo hajaamua endapo atatambua Jerusalem kuwa mji mkuu wa Israel. Trump alitazamiwa kutangaza wakati wowote wiki hii kwamba Marekani inautambua mji huo kuwa mmiliki kamili na makao makuu ya taifa hilo la Kiyahudi. Lakini sasa Jared Kushner anasema Trump anazingatia baadhi ya mambo kabla ya kutoa msimamo wake.
While we meet thousands of Jewish extremists who are convinced of the necessity to destroy the Al-Aqsa Mosque.
Viongozi waliotangulia wa Marekani hawakuitambua Jerusalem wakihofia hasira za Waislamu, Waarabu na Palestina. Shirika la haki za binadamu la Human Rights Watch linasema serikali ya Rais Joseph Kabila wa Kongo iliwatumia waasi wa zamani kuwashambulia waandamanaji wanaompinga rais huyo.
On December 19th and 20th, 2016, protests broke out across the Democratic Republic of Congo as President Joseph Kabila refused to step down and proclaimed a second and last term.
Mkurugenzi wa shirika hilo katika eneo la kanda ya Afrika ya Kati, Ida Sawyer, anasema maafisa wa juu wa usalama waliowakusanya wapiganaji 200 wa kundi la zamani la M23 na kuwavamia waandamanaji.
Security forces responded with violence.
Baadhi ya waasi hao wamekiri kutumiwa na serikali. Na nchini China kunafanyika hivi leo mkutano wa kimataifa wa intaneti licha ya kuwa taifa hilo hukosolewa vikali kwa kubana uhuru mitandaoni. Mkutano huo unawakutanisha maafisa wa usalama na wataalamu wa mawasiliano hayo. Serikali ya China imechapisha mwongozo maalum wa matumizi ya huduma hiyo kwa wananchi wake.